Iqra FM.
Pia wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza zimepata mitambo mipya ya kuzima moto na maokozi. Pia wilaya za Magu, Kwimba na Misungwi zimepata mitambo ya kuzima moto ambapo hapo awali hazikuwa na mitambo hiyo kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha maadhimisho shughuli mbalimbali zimefanyika kama ifuatavyo. Utoaji wa elimu kwa umma katika maeneo ya mkusanyiko kama soko kuu la Mwanza na maeneo mengine ya katikati ya jiji, kutoa elimu kwenye stendi ya mabasi ya Nyegezi na stendi ya mabasi ya Mwongoro kwa kushirikiana na maofisa wa usalama barabarani mkoa wa Mwanza pamoja na mabalozi wa usalama barabarani, kutoa elimu kwenye baadhi ya nyumba za ibada. Tumefanya vipindi vya televisheni katika kituo cha Star TV na TBC1. Tumefanya vipindi vya redio Jembe FM, Iqra FM, Inland FM, Sengerema FM na Flamingo FM kwa ajili ya kutoa elimu ya tahadhari za moto na uokoaji kwa wananchi. Pia tumewaalika wanafunzi zaidi ya 200 ambao ni wanachama wa Fire Clubs kutoka shule ya sekondari ya wasichana Nganza, shule ya sekondari ya wasichana Bwiru, shule ya sekondari ya wavulana Bwiru, shule ya sekondari Mkolani na shule ya msingi Kilimani kwa ajili ya kujifunza shughuli na kazi mbalimbali zinazofanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kuitambua namba ya dharura 114. Utoaji wa elimu katika baadhi ya shule za msingi na sekondari wilaya zote za mkoa wa Mwanza. Pia utoaji wa elimu kwenye maeneo mengine ya mikusanyiko kama vituo vya maafisa usafirishaji bodaboda, mamalishe, kivuko cha MV4, minada, vituo vya mafuta na masoko. Kutoa misaada mbalimbali kwenye vituo vya watoto yatima kama kituo cha Hisani makao ya watoto Ilemela, kituo cha Itumbili Magu, kituo cha shule ya msingi Magu na kituo cha Leads Hope Foundation Misungwi. Maafisa na askari kuchangia damu kwenye kituo cha damu salama hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure. Kutoa faraja kwa familia za wazimamoto wenzetu waliopoteza maisha. Tumefanya zoezi la route march na jogging kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na vikundi vya jogging kwa lengo la kuendelea kuhamasisha jamii kuhusu tahadhari za moto. Tumecheza mechi ya mpira wa miguu kati ya polisi hospitali na zimamoto Mwanza. Tumefanya pia maonyesho ya vifaa, mbinu za uzimaji moto pamoja na uokoaji ndani ya maji, kuelimisha wananchi namna ya kujiokoa kwenye majanga mbalimbali kama vile kwenye majengo marefu, ndani ya visima vyenye maji na mashimo, na nchi kavu pamoja na ndani ya maji. Mwisho, tumetoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya nishati safi ya gesi majumbani. Mwisho, natoa tena shukrani zangu za dhati kwa ofisi ya mkuu wa mkoa kutuwezesha kupata eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha zimamoto na uokoaji.
Kwa hiyo ninakupongeza wewe na vijana wako, na mimi ukiona nimekusifu huwa sifa hizo unastahili. Mimi sio mtu wa kusifia, bali mara nyingi ni mtu wa kukosoa. Kwa hiyo ninakupongeza, ninajua wewe ni kamanda serious kabisa, na bila shaka vyovyote vile unaongoza vijana wako vizuri kabisa katika jitihada. Sijawahi kupokea changamoto ya Jeshi la Zimamoto na Uokozi inayolifedhehesha jeshi hili la Zimamoto na Uokozi katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini nitakumbuka kwamba tarehe 21 mwezi wa 10 ulinialika pia. Nilikuwa mgeni rasmi katika hafla ya uzinduzi wa mitambo ya kisasa na magari ya kuzima moto na uokozi. Nimefurahi kusikia pia magari hayo yamesambazwa katika wilaya za mkoa wa Mwanza, hasa wilaya za Magu, Misungwi, Kwimba ambazo zilikuwa hazina mitambo ya kuzimia moto. Kwa hiyo sasa mkoa wetu almost una mitambo ya kuzimia moto. Na nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake imara kuendelea kuiongoza nchi yetu na nchi yetu kuendelea kuwa sehemu yenye amani na usalama, lakini pia kuexperience maendeleo mbalimbali ambayo tunayaona yakiwa yanatokea. Lakini katika kipindi chake cha urais, mtakubaliana na mimi, Jeshi la Zimamoto na Uokozi limeimarishwa sana, na kwa historia yake pia ndio kipindi pekee ambacho kimepokea vifaa vingi na vya kisasa kwa ajili ya shughuli za zimamoto na uokozi. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu. Wito wangu ni kwamba tuendelee kuyatunza hayo magari. Kuendelea wa kituo cha zimamoto na uokoaji wilayani Sengerema, Ambao ni njia ya force account inatumika, ambapo fedha mnazisimamia nyinyi wenyewe, ni kitu muhimu sana. Lakini ni hatua muhimu katika kuboresha huduma karibu zaidi na wananchi na kuongeza ufanisi na operesheni zenu. Rai yangu kwenu ni kwamba mradi ule muusimamie vizuri. Fedha iliyoletwa ifanye kazi ya ujenzi wa kituo cha zimamoto na sio kukabiliana na umaskini kwa baadhi ya maafisa wetu wa zimamoto. Kwa hiyo value for money ni lazima isimamiwe. Kamanda, wewe ninakuamini, ni mtu serious, ni mtu makini. Lakini wewe unafahamu kwamba kwenye masuala ya ubadhirifu mimi sina mjadala. Hata ungekuwa rafiki yangu, hilo sikubaliani nalo. Wewe unanifahamu. Ukorofi wangu mkubwa ni katika watu ambao hawafuati utaratibu. Kwa sababu nchi hii watu wote wakiwa hawako serious haiwezi kuendelea. Lazima wachache wawe wakorofi ili kusaidia wengine waende. Kwa hiyo fedha iliyotolewa, kamanda, imalize kituo kwa wakati, na fedha iliyotolewa iweze kutosheleza mahitaji ya ujenzi ambao unaendelea. Kwa hiyo hilo umenielewa. Pamoja na hayo, niendelee kupongeza kwa kazi zinazoendelea kufanyika na ambazo umezieleza katika risala yako kwamba katika kipindi hiki cha wiki hii ya maadhimisho mmeendelea kutoa elimu katika masoko, shule, nyumba za ibada pamoja na kupitia vyombo vya habari, mmefanya michezo. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana katika kuzuia majanga kabla hayajatokea. Pia elimu iendelee kutolewa kwa wananchi wenye dhana kwamba wazima moto ama maafisa wa uzimaji moto mnaenda kwenye matukio wakati mwingine hata bila maji kwenye magari. Elimu ikitolewa watu watajua kwamba kazi na wajibu wa zimamoto ni upi. Zamani kulikuwa na negative connotation kwamba hata ikipigwa simu ile halafu zimamoto wakija wanasema hawa watu wababaishaji hawa, inawezekana wamekuja na magari hata maji hayapo kwenye magari yao. Lakini sasa hivi jeshi la zimamoto sio jeshi la namna hiyo. Watu wengi wana mategemeo nao, watu wengi wameongeza confidence. Taasisi nyinyi wenyewe ndio mtaijenga, nyinyi wenyewe ndio mtaibomoa. Kwa hiyo kwa sasa hali ya zimamoto inaridhisha, inafurahisha na wananchi wana confidence nayo. Kwa hivyo hata ile tunapotumia ile namba ya dharura 114 tukipiga tunajua askari watakuja kwa wakati, watakuja na magari ya kisasa na watakuja na maji ya kuzimia moto, si vinginevyo. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema tuchukue tahadhari leo, tuokoe maisha na mali kesho. Inatukumbusha kuwa jukumu la kuzuia moto na majanga mengine ni la kila mmoja wetu. Kwa hivyo kila mwananchi ni muhimu kuchukua tahadhari katika maeneo ya kazi, biashara, majumbani, na Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo mwisho, naendelea kuwapongeza tena maafisa na askari wote wa Jeshi la Zimamoto na Uokozi kwa kazi yenu kubwa na ya kupigiwa mfano katika kuokoa maisha na mali za wananchi. Shehe na askofu pale wamesema kazi mnaoifanya ni sehemu ya ibada, lakini pia ni sehemu ya sadaka. Mkifanya kazi zenu vizuri kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, pamoja na kulipwa mshahara hapa duniani, lakini utalipwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hilo.
Iqra FM.